Watoto wote wana changamoto na changamoto ni almost the same, yani zinafanana. Japokuwa mahitaji ya mtoto wa kike ni zaidi, kwa sababu yeye wakati mwingine anaweza akawa akashindwa kujitetea na kwa sababu pia wanaoleta hizi changamoto ni watu wa karibu. Kwa changamoto ya kwanza ni unyanyasaji wa kijinsia au changamoto ya ukatili ambao watoto wanaopitia, na hii changamoto iko kuanzia kwenye familia, lakini pia ipo kwenye mifumo ambayo watoto wapo, kwa mfano shuleni, kupitia adhabu za viboko. Adhabu za viboko Tanzania, sheria inaruhusu kwamba mkuu wa shule ndiye achape viboko na visizidi vinne, na kama kuna mwalimu mwingine anachapa, anatakiwa achape kwa ruhusa ya mwalimu na kwa kuandikwe register sababu kwa nini mtoto alichapwa.
Visizidi vinne.
Lakini tumekuwa tukishuhudia watoto wanachapwa mpaka wanapata majeraha, wengine wanapata msongo wa mawazo, wengine wanakataa hata kwenda shule, mwingine anaacha tu, badala ya kwenda shule anatoroka anaenda mtaani kwa sababu anaogopa akifika shuleni mwalimu yule atamchapa, labda alichelewa.
Naam.
Kwa sababu alichelewa, anaamua siku hiyo haendi shule, anatorokea mtaani. Lakini pia inaathiri pia ufaulu wa watoto. Adhabu za viboko zinaathiri ufaulu wa watoto, wanakuwa waoga. Mwalimu yule akiingia darasani mtoto hawezi kumsikiliza kama kawaida alivyokuwa amezoea kumsikiliza. Lakini hata kwenye familia changamoto hizo zipo. Mtoto unakuta familia inaishi, sisi tunaishi na watu wengi katika familia, ni ndio jamii zetu za Kiafrika. Sasa mtoto anaishi na labda na uncle na auntie, unakuta anatendewa vitendo au na dada wa kazi ambavyo yeye anatishiwa, hawezi hata kuripoti, kutoa taarifa kwamba nimefanyiwa 1 2 3 kwa sababu anatishiwa. Hizo changamoto zipo. Lakini changamoto zingine ni za afya. Unaweza kukuta kwamba hali ya uchumi inapelekea kwamba watoto hawapati afya stahiki ambao wanatakiwa, huduma za afya stahiki ambazo wanatakiwa kuzipata. Lakini pia changamoto nyingine ni changamoto za lishe. Lishe, watoto hawapati lishe inayotakiwa. Ukiangalia lishe yetu nyingi mashuleni kwa mfano, wanakula wali na ni ugali maharage, wali maharage. Yaani aina moja ya chakula.
Wanapewa uji asubuhi.
Uji. Kwa hiyo aina ya chakula haitimizi ule mlo kamili. Kwa sababu ili mlo uwe kamili itakuwa makundi 6 ya chakula yaweze kuzingatiwa. Lakini angalia mtoto anakokuwa shuleni ambako anakaa masaa mengi, mlo anaoupata bado. Lakini angalau tunashukuru jitihada za serikali kwamba serikali imetoa miongozo na imetengeneza miongozo ya utoaji wa vyakula mashuleni na bado inafuatilia. Serikali imefanya jitihada kubwa sana kuhakikisha kwamba angalau kwanza wanapata mlo. Bado huo mlo sio wote wanaopata mpaka sasa kulingana na hali za uchumi za watu wengi, bado hawezi hata kuchangia ule mlo, lakini serikali inaendelea kufanya jitihada kushirikiana na sisi wadau pia kuendelea kuhamasisha ili watoto wapate mlo unaotakiwa.